Za mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kuendelea kunifuatilia katika vipindi vyetu hivi vya mafundisho ya neno la Mungu. Nataka nikukaribishe katika kipindi hichi cha mafundisho ya neno la Mungu. Utatiwa nguvu kupitia neno la Mungu. Utatiwa moyo pale unapopitia. Mungu atakuimarisha tena. Mungu atakuvusha katika viwango vingine. Haijalishi kuna mahali unapitia, haijalishi kuna changamoto fulani imekuwa nguzo kwako, haijalishi. Lakini nataka nikwambie kupitia neno la Mungu, neno la Mungu ndilo litakalo kuvusha katika sehemu moja kwenda pengine. Nikukaribishe, karibu katika mafundisho haya ya neno la Mungu. Leo nataka nizungumze nawe juu ya majaribu. Majaribu ni daraja ya kukufikisha katika hatima yako. Majaribu ni daraja ya kukufikisha katika hatima yako. Majaribu ni daraja ya kukufikisha katika hatima yako. Nataka nizungumze juu ya habari za watumishi wa Mungu waliopitia katika mapito, waliopitia katika changamoto. Nataka nikwambie hilo jaribu, hayo mapito, hiyo vita ulionayo ni daraja ya kukufikisha katika mafanikio yako, katika hatima yako. Haijalishi wamekuzunguka maadui wangapi, haijalishi wanaokupiga vita ni wengi kiasi gani, haijalishi magonjwa yamekusonga. Nataka nikwambie saa hii magonjwa yanatoweka kupitia hili neno, kupitia hili neno Mungu atakuvusha.
Ufalme wako ni ufalme usiotikisika, hauna mwisho
Majaribu, majaribu ni daraja ya kukufikisha katika hatima yako.
wala hauna mwanzo. Utukufu na enzi
Tukisoma habari za mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim alipitia wakati fulani, ilikuwa miaka 99, Biblia inasema. Ibrahim ulikuwa ni wakati mgumu kwake. Alitamani awe na uzao, alitamani awe na mtoto, lakini hakufanikiwa kuwa na mtoto. Japo alizidi kumwamini Mungu kwamba pamoja na hili jaribu ya kutokuwa na mtoto, naamini Mungu atanifikisha kule ambapo Mungu amekusudia nifike. Ibrahim Mungu alimkusudia awe taifa kubwa, awe baba wa imani. Jaribu aliyokuwa nayo ilikuwa ni daraja ya Ibrahim kuitwa kuwa baba wa imani. Ilikuwa ni daraja ya kumfikisha Ibrahim katika hatima ya kuwa taifa kubwa. Katika uzao wake taifa kubwa likazaliwa. Kulikuwa na mtu mmoja Yusufu. Yusufu alikuwa anapitia katika wakati fulani, alikuwa akipitia katika wakati mgumu. Ndugu zake wanamchukia, wakamtupa katika shimo. Akainuka mtu mmoja akasema, tusimue ndugu yetu, bali tumuuze. Wakamuuza kwa Waishmaeli. Yaweza kuwa katika huduma unayofanya, katika kazi unayofanya, kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakusema vibaya, kuna watu wanakusengenya. Nataka nikwambie hayo hayo mapito unayopitia, hiyo hiyo vita unayopitia, Mungu, hiyo ndio daraja ya kukufikisha kwenye hatima yako. Pale ambapo Mungu amekusudia ufike, hapo ndipo daraja. Hiyo ndio daraja ya kukufikisha ng'ambo ya mafanikio yako. Yusufu alipitia katika wakati mgumu sana. Alichukiwa na ndugu zake, alichukiwa, lakini Yusufu hakumwacha Mungu. Nataka nikwambie, pamoja na mapito, pamoja na changamoto, Mungu awe pamoja na wewe. Mungu asikuache.
Hakikisha uwe na Mungu pamoja na hilo pito unalopitia. Mungu atafanya mlango. Mungu atakutokezea msaada. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji wangu, hali yoyote unayopitia au changamoto yoyote unayopitia, nataka nikwambie Mungu atakutokezea msaada. Mungu atakutokezea msaada. Kwenye hilo pito, hilo pito linakuwa kama daraja ya kukuvusha, ya kukufikisha katika hatima yako. Mapito unayopitia, nataka nikwambie, usiogope, usihofu, usirudi nyuma, usimwache Mungu. Pamoja na mapito, ng'ang'ana na Mungu kwamba Mungu, ninajua katika hili wewe uko nami, katika hili wewe bado ni mtetezi wangu, katika hii vita najua Mungu wewe utanipigania.
Uliyezungukwa na utukufu wako Bwana Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe katikati ya wanyama?
Nataka nikwambie, simamia neno kwamba Mungu ulisema kwenye neno lako, ulisema moja.
Wewe ni simba wa kabila la Yuda.